Lugha ya Kichina imekuwa fursa kubwa kwa vijana kujipatia ajira na kuongeza pato la taifa kwenye fursa za kiuchumi na za jamii, ambapo vijana wengi hivi sasa wamechangamkia fursa hiyo inayowezesha kujipatia ajira katika mataifa mbalimbali.
La ajira. Ina maana vijana wengi tunaona kupitia hii lugha ya Kichina wanapojua kuongea, ina maana wanaajiriwa katika makampuni mbalimbali ya ambayo yanatoka huko ya Kichina ambayo yameinvestiwa hapa Tanzania, au wengine wanaenda huko kama wakalimani katika nchi ya Wachina na ulimwenguni kote. Kwa hiyo inatupatia fursa sisi kama vijana kuajiriwa na kupata fedha ambayo inajikimu mahitaji yetu.
Taifa linapata faida kubwa kwa watu ambao wanajifunza lugha ya Kichina. Kivipi? Tunapata faida kama taifa pale ambapo wawekezaji watakuja na watahitaji watu wa kuwafundisha ni jinsi gani ya kuweza kuweka mikataba na Watanzania, lakini pia ni jinsi gani ya kuwasiliana na serikali na watu katika jamii ya Tanzania. Hivyo serikali itakwenda kuingiza lugha, itakwenda kuingiza fedha za kigeni, lakini pia kupata wawekezaji wengi kutoka nje.
Aidha, vijana wameongeza kuwa lugha hiyo itaongeza chachu na kufanya kuwepo kwa mwingiliano wa kibiashara baina ya taifa letu na China.
Zingatia kwamba China ni nchi ya pili kwa uchumi duniani. Kwa hiyo hiyo ni fursa kubwa kwamba sisi tunaweza tukahusika katika kusaidia kukuza pia lugha yetu ya Kiswahili, kwa sababu unapofahamu Kichina itakusaidia pia na wewe hata kusaidia kufahamisha wale wa China wanaokuja hapa au hata kwenda kusaidia kule China, kwa sababu kuna vyuo vikuu ambavyo vinafundisha Kiswahili kule nchini kwao. Basi pia inaweza ikajenga mahusiano mazuri. Sisi tunapofahamu lugha yao inaweza ikajenga mahusiano mazuri ya kupeleka pia hata walimu wanaoenda kufundisha Kichina.
Nasaidia watu kujifunza lugha ya kigeni ambayo itawasaidia katika mazingira ya interaction na wageni, hasa Wachina wenyewe, sababu ukiangalia bidhaa nyingi ambazo Wachina wanatengeneza na kuzileta hapa kwetu zinawasaidia watu kujikita zaidi kiuchumi katika mazingira ya nchi kiujumla.
Wanafunzi, ukiangalia wanafunzi wengi ni wachache, yani wanafunzi ni wachache sana ambao wanasoma lugha ya Kichina. Hivyo kwa wale ambao wanajitolea kusoma lugha ya Kichina wanakuwa wanapewa kipaumbele sana katika swala zima la ajira.
Makamu mkuu wa chuo fedha utawala Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro, Profesa Musa Hassan, kwa niaba ya chuo hicho ameingia mkataba na taifa la China kuanzisha kituo cha kujitegemea cha kufundisha lugha hiyo, toa nafasi kwa wanafunzi kujifunza na kusoma nchini China, huku taifa hilo pia likitoa walimu kwa lengo la kufundisha chuoni hapo.
The following may be achieved. Number one will be the creation of a self-standing structure at our university.
首先，第一个是我们创立了独立的这种结构，孔子学院我们就有非常独立的这个预算和这个预算机制，能够让我们这个孔子课堂这个项目建设得更好。
Kutoka Morogoro, mimi ni Salim ALUTE, Alute Online Media.